Tukiingia katika hadith ya mwisho ambayo kwamba tutaikomea katika mlango huu, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul alfitratu khamsun alkhitanu walistihdad wa qassu lsharib wa taqlim aladfar wa natfu alibt. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hadith kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu qal, sahaba huyo anasimulia ya kuwa amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Abi Huraira anasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul, akiwa yasema maneno haya. Kwa hivyo tusikize makini maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusikize Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini katika maneno haya. Anasema alfitratu khams, ya kwamba fitra ni mambo matano. Na fitra maana yake ni maumbile ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameumbia nayo waja. Fitra maana yake ni maumbile ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameumbia nayo waja. Fitratallahi allati fatara an-nasa alayha. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa au anayezaliwa huwa anazaliwa katika maumbile ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana mtoto anapokuwa amezaliwa akawa anakuwa kuwa huwa anafahamu maumbile yake, yanafahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo, isipokuwa wazazi wake ndiyo ni wenye kubadilisha dini yake. Hadithi maarufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ametaja mambo matano katika maumbile, na makusudio hapa ni kuwa ametaja mambo matano katika maumbile ambayo kwamba iwapo Muislam atakuwa ni mwenye kuyatekeleza, basi atafanya maumbile yake yawe mazuri, yawe maumbile ambayo kwamba ni yenye kupendeza zaidi. Akataja jambo la kwanza, alkhitanu, circumcision au kutahiriwa. Fitra, alkhitan, kutahiriwa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ametaja alkhitan. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii hajasema kwamba ni circumcision ya mwanamume au ya mwanamke. Ametaja lafdhi, amesema nini? Alkhitan. Kwa hivyo kutahiriwa ni katika maumbile ambayo kwamba ni ya kibinadamu na ni jambo zuri kufanyiwa. Na kuna ikhtilaf baina ulama katika masala ya kutahiriwa mwanamke, lakini kutahiriwa kwa mwanamume maulama wote wamefikiana juu ya sunna ya kutahiriwa kwa mwanamume, maulama wote wamefikiana. Lakini katika masala ya mwanamke kutahiriwa kuna aqwal tofauti tofauti. Wako baadhi ya maulama wanasema kwamba mwanamke kutahiriwa ni wajib, wengine wakasema kwamba mwanamke kutahiriwa ni sunna, sio wajib. Na katika masala ya mwanamke kutahiriwa nataka tufahamu vizuri, na nimetanguliza kusema kwamba wako maulama wanasema ni wajib katika madhehebu ya Shafi'i rahimahullah, wanasema kuwa ni wajib, na wengine wakasema kuwa ni sunna. Sitachukua muda mwingi kuzungumza masala haya kwa sababu kuna mengine anatusubiria tunafaa kuyabainisha, lakini almuhimu tufahamu ya kwamba kuna ikhtilaf baina alulama. Alafu tufahamu ya kuwa kama itatokea mwanamke wale ambao kwamba atafata kauli ya maulama ambao kwamba wanasema ni mustahabu, ya kuwa inafaa ni jaiz kwa mwanamke kutahiriwa, basi inafaa kutahiriwa kwa njia mzuri, sio kwa njia ile ambayo kwamba most of communities wanafanya sahihi. Na ndio maana kuna terminology imekuja katika zama zetu hii, wanasema female genital mutilation. Hiyo ni haram. Female genital mutilation ni haram kwa sababu mtu anafanya kwa njia mbaya, kwa njia ya kumdhuru huyu mwanamke. Kwa hivyo hiyo ni haram, kwa sababu dini ya Uislamu chochote kinachomdhuru mwanamke ni nini? Ni haram. Narudia tena, chochote kinachomdhuru binadamu ni haram. Kwa hivyo female genital mutilation ni haram, lakini female circumcision sio haram. Female circumcision sio haram. Kwa hivyo fihi alfarq baina female genital mutilation wa female circumcision. Kuna tofauti kati ya hizi vitu viwili. Female genital mutilation ya kwamba yule mwanamke anafanywa ile khitan, anatahiriwa kwa njia mbaya, kwa njia ambayo kwamba si ya kibinadamu, kwa njia ambayo kwamba si ya kihuruma, kwa njia ambayo kwamba haifai. Lakini female circumcision ni inafanywa kwa njia ambayo kwamba anakatwa tu kitu kidogo ambacho kwamba labda ni maslahi kwa huyu mwanamke. Nadhani haya masala yamefahamika. Ukiangalia katika maulama wetu akiwa Salih Al-Uthaymeen, Ibn Baz, Albani rahimahullah, na wote katika maulama wa zama hizi wa karne hii wakizungumzia haya masala, hakuna kati ya wao waliosema kwamba ni haramu mwanamke kutahiriwa. Hakuna. Hakuna katika maulama hawa ambao kwamba nimewataja watatu wanaosema kwamba ni haramu. Wote wamezungumzia haya masala, lakini hawajasema kuwa ni haramu. Kwa hivyo naomba nifahamike kwa uzuri, isieleweka kwamba Sheikh amesema FGM yafaa. La, FGM ni haram, FGM ni haram, FGM ni haram, lakini female circumcision inafaa kwa sababu inafaa kufanyiwa kwa njia ambayo kwamba ni mzuri, kwa njia ambayo kwamba haitaleta madhara. Na communities nyingi wamefail katika jambo hili, na ndio maana watu wanafanya awareness juu ya jambo hili la FGM kuwa ni jambo baya na jambo ambalo kwamba halikubaliki, bali ni jambo ambalo kwamba pia halikubaliki katika sheria ya Uislamu. Nadhani hiyo imefahamika. Na sitachukua muda mwingi kuanza kutaja dalili nyingine kwa nini hawa wanasema yafaa, hawa haifai na ilivyokuwa, kwa sababu kuna mambo mengine yanatusubiria. Labda inshallah Allah akituwezesha tunaweza kuchukua topic mzima tukazungumzia katika haya masala. Kisha wal istihdad. Istihdad maana yake ni kunyoa zile nyele katika sehemu ya uchi wa mbele. Kwa hivyo hiyo ni fitra na ni jambo zuri, mtu anafaa awe anatekeleza kunyoa nyele za uchi wa mbele. Na kulingana na Uislamu mtu hafai kukaa siku 40 bila kunyoa, yani isipite siku 40 bila kunyoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza hilo. Kwa hivyo almuhimu ni kuwa mtu anapokuwa anataka kujisafisha, anataka kuosha uchi wake au kunyoa zile nyele katika uchi wake wa mbele, basi isiwe ni zaidi ya siku 40. Before ifike siku za 40, iwe mtu amesafisha sehemu yake ya siri kwa kunyoa zile nyele. Wa qassu sharib. Qassu sharib maana yake ni kupunguza masharubu. Kupunguza masharubu haya yanaitwa masharubu. Kwa hivyo katika maumbile mazuri, katika mambo mazuri ambayo kwamba tumeeleza katika Uislamu ni mtu kupunguza haya masharubu. Kwa hivyo ni vizuri mtu aache ndevu zake, azitengeneze vizuri, alafu awe ni mwenye kupunguza masharubu, na isiwe opposite. Watu baadhi wengine wanafanya opposite, mtu ananyoa ndevu zote alafu anaacha masharubu. La, hiyo ni kinyume na Uislamu. Uislamu unatuamrisha kwamba tuweke ndevu alafu tuwe ni wenye kupunguza masharubu. Waqasu asharib wa taqlimu al-adfar, na kunyoa kucha, na kunyoa kucha. Kwa hivyo katika mambo mazuri ambayo kwamba dini ya Uislamu na maumbile ambayo kwamba yanakubalika na jamii zote ni kuwa mtu anafaa kunyoa kucha, vidole vyake viwe vinakaa smart, sio kuacha kucha zinakuwa ndefu. Mtu anakuwa tafiri kucha zake tafiri ni shetani, sijua kutoka wapi. La, mtu anafaa awe kucha zake anaziweka safi na anazinyoa, na atakuwa mkono wake umekaa vizuri kabisa, mkono wa heshima na adabu. Lakini watu wengine wanakaa na makucha marefu marefu, tafiri ni mashetani, kama inakubalika kusema neno kama hilo. Na kama itakuwa haikubaliki, basi Mwenyezi Mungu anisamehe na atusamehe sisi wote kwa makosa ambayo kwamba tunafanya. Kwa hivyo katika mafundisho ya Uislamu hakuna mafundisho inayo encourage watu waache kucha zao ama kutengeneza kuzifanya ndefu. Ina haja gani? We kata kucha zako zikae smart, na hivyo hivyo utapendeza na watu watakupenda hivyo hivyo. Si lazima ufanye makucha yako ya marefu, kwa sababu wengine wanaacha kucha zao zinakuwa ndefu na kunakuwa na uchafu ndani yake. Kisha mtu huyo huyo ambaye kwamba ana kucha ndefu na zile kucha zina uchafu ndani yake, mtu kama huyo huyo yuaenda kukanda unga wa chapati, anaenda kukanda unga wa chapati, alafu anaenda kukaranga chapati ama anatupikia chapati, anatuletea sisi tunakula, kumbe chapati zenyewe zimeshikwa na au zimeingia kucha ambazo kwamba ndani yake zina uchafu. Kwa hivyo mtu anafaa kuweka kucha zake smart, azikate zikae vizuri kabisa, inshallah hivyo hivyo utapendeza, si lazima ukuwe na makucha marefu. Na jambo la mwisho, Mtume alayhi salatu wassalam akasema wanatfu al-ibti, na kuzinyafura ama kuzitoa zile nyele ambazo kwamba ziko katika makwapa, yani zile nyele ambazo kwamba ziko katika makwapa, sunna ni kuzingoa namna hiyo, kuzingoa hivyo, hiyo ndio sunna. Lakini sunna hii itakuwa ni ngumu kama mtu hajakuwa ni mwenye kuitekeleza tangu udogoni mwake, inakuwa ni ngumu, inakuwa ni ngumu na inakuwa ni mzito. Yani jaribu siku moja uone, ujaribu kuvuta hivi, ni ngumu, lakini kama umeamua kufuata sunna unaweza fanya, lakini kama huwezi pia haina shida, kama utatumia bigresa, utatumia kijembe, utatumia makasi, utatumia kitu chochote kile ambacho kwamba unaweza kupunguza nywele zako. Kwa hivyo hapa pia inaonyesha ukamilifu wa dini ya Uislamu, na kwamba dini ya Uislamu imezungumzia kila jambo. Hakuna jambo ambalo kwamba lipo isipokuwa Uislamu umeeleza. Uislamu umeeleza namna ya kuongea, namna ya kutembea, namna ya kulala, ya kuamka, ya kwenda choo, kuoa, kuacha, kulea watoto. Kila kitu katika Uislamu imekuwa ni chenye kuelezwa. Na hapa kabisa Uislamu umeeleza mambo matano ambayo kwamba iwapo Muislamu atakuwa ni mwenye kutekeleza katika maisha yake, basi atakuwa ni Muislamu ambaye kwamba ni smart, anapendeza, anakaa vizuri. Na mambo hayo tukiyataja haraka haraka, kutahiriwa hasa hasa kwa mwanamume ni vizuri zaidi kutahiriwa. Katika masala ya mwanamke kuna ikhtilaf, na vile vile alistihdad, kunyoa zile nyele za uchi wa mbele, na tukasema kwamba hizi nyele tuhakikishe hazifiki siku 40 iwe tumefanya nini, tumenyoa, na hiyo ndio sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile waqassu sharib, kupunguza masharubu. Kupunguza masharubu ni katika fitra na ni katika sunna na ni katika jambo ambalo kwamba limehimizwa zaidi katika dini ya Uislamu. Na iwapo mtu atapunguza masharubu na akaeka nywele zake, akaeka ndevu zake vizuri, basi anakuwa ni mwenye kukaa smart kabisa. Wa taqlim al-adfar, na kukata kucha, kupunguza kucha, kuzikata na kuzifanya zikuwe mzuri ili zipendeze, zikae vizuri, na ili uchafu usibaki pale, kwa sababu kucha zikiwa kubwa huwa kuna uchafu pale. Kucha zikiwa kubwa kwa nini kuna uchafu? Kwa hivyo ni vizuri mtu awe ni mwenye kuweka naili zake zikuwe short short. Wanatfu al-ibti, na vile vile kunyoa ama kuzingoa zile nyele ambazo kwamba ziko katika makwapa, kuzingoa zile nyele ambazo kwamba ziko katika makwapa ni sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile tumesema ya kuwa mtu kama atatumia bigresa, atatumia kijembe, atatumia makasi ni sawa, haimaanishi kuwa ni haram, haimaanishi kuwa ni haram, ni jaiz, inakubalika, lakini sunna zaidi ni kuzitoa na mkono na kuzivuta. Kwa hivyo yule mtu ambaye kwamba anaweza basi itakuwa ni vizuri kwake, lakini yule ambaye kwamba ataona ni uzito, ni ugumu kuzitoa namna hiyo, basi anaweza kutumia kijembe au kitu chochote kile ambacho kwamba ni kizuri kutoa zile nywele zake. Nadhani hiyo imefahamika, na walillahi alhamdu, mpaka hapa tutakuwa tumemaliza hii topic ya almadhi, masala ya madhi na masala ya tahara na masala ya fitra na masala ambayo kwamba anazungumzia najas au najasa au najis ya mtoto mdogo. Pia tumezungumzia najisi ya mtoto mdogo, mkojo wake hasa hasa, na vile vile najisi za watu wazima. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe ufahamu katika masala ya dini, na tuwe ni wenye kujifundisha zaidi. Kila siku tuhakikisha kwamba tunajifundisha mambo fulani katika dini ili tuweze kukuza ilmu yetu ya dini, kwa sababu sisi binadamu tunajiendeleza sana katika maisha ya kidunia, lakini kwa masikitiko ni kuwa kwa upande wa dini tuko nyuma. Mtu anaweza kuambia 5 years ago, 10 years ago, mimi nilikuwa napata shida katika maisha hivi na hivi, nikafanya bidii, alhamdulillah, sasa hii naishi vizuri, nakula vizuri na nini. Ameendelea kwa upande wa dunia. Lakini muulize kwa upande wa ilmu ya dini, kwa upande wa Qur'an, kwa upande wa sunna, wa fiqh, wa sira, mara nyingi utapata kuona mtu alivyokuwa 5 years ago yuko vile vile, hakuna mahali amejiendeleza katika dini yake. Kwa hiyo tufanye bidii tuwe ni wenye kujiendeleza katika ilmu ya dini, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe elimu yenye manufaa. Tunamwomba Allah atusamehe madhambi yetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.